Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Mambo 8 ya kushangaza yanayofanywa na mwili wako kukulinda pasipo wewe kujua. Mwili wa binadamu unafanya mambo mengi ya kibaiolojia ambayo mara nyingi ni vigumu kuyaelewa. Mwili una mifumo mbalimbali ya ulinzi ambayo inatulinda na hatari zinazoweza kutuzuru. Mifumo hiyo inatulinda masaa 24 siku zote 7 za wiki katika mambo yote yanayoweza kutuhatarisha na maisha yetu. Yafuatayo ni mambo yanayofanywa na mwili ambayo ni kati ya hiyo mifumo ya ulinzi wa mwili wa binadamu. 1. Kupiga miayo. Lengo kubwa la kupiga mwayo ni kuupoza ubongo baada ya joto kuzidi kwenye ubongo au baada ya ubongo kuchoka kufanya kazi. Vile vile kama ukiwa umechoka au na njaa husababisha oksijeni kupungua kwenye damu na kwenye mapafu. Hii hupelekea tatizo la kupumua. Hivyo kupiga miayo husaidia kuingiza oksijeni ya ziada mwilini ili irudishe mwili katika hali yake ya kawaida. Namba 2, kupiga chafya. Mara nyingi tunapiga chafya pale pua zetu zinapokuwa zimejaa bakteria wa magonjwa ambao hawahitajiki mwilini, vumbi pamoja na takataka mbalimbali zilizoingia kupitia puani. Hivyo kupiga chafya ni kitendo cha mwili kujisafisha kwa kuyatoa hayo matakataka nje yaliyoingia mwilini. Namba 3, kujinyosha. Kujinyosha mwili ni kitendo kisicho cha hiari ambacho lengo lake ni kuandaa mwili kwa ajili ya kazi mbalimbali za kutumia nguvu utakazokabiliana nazo kwa siku nzima. Lakini pia kujinyosha kunaipa misuli ya mwili mazoezi na kuiweka sawa. Vile vile kunarudisha mzunguko wa damu katika hali yake ya kawaida na kumtoa mtu katika uchovu. Namba 4, kwikwi. Najua umewahi kupata kwikwi na mara nyingi mara baada ya kumaliza kula chakula. Je, umeshawahi kujiuliza ile sauti ya ajabu ya kwikwi inasababishwa na nini? Au kwa sababu gani watu hushikwa na kwikwi? Hiyo yote husababishwa na diaphragm, kiungo kinachopatikana ndani ya mwili wa binadamu chini kabisa ya kifua baada ya mapafu. Kazi kubwa ya diaphragm ni kusaidia katika upumuaji, na pale unapoingiza hewa ndani, diaphragm hushuka chini ili kusaidia kuivuta hewa ifike kwenye mapafu, na unapotoa hewa nje, diaphragm hutulia na kubaki sehemu yake ili kuwezesha hewa chafu kutoka nje kupitia pua na mdomo. Sasa basi, kuna wakati diaphragm kubuguziwa na kuisababisha kushuka chini kwa kasi sana, jambo linalosababisha wewe kuvuta hewa kwa kasi isiyo ya kawaida kupitia kolomeo la sauti. Hewa ikifika kwenye boksi la sauti, sehemu hiyo hujifunga kwa haraka sana ili kuzuia hewa isipite huko, na ndipo kwikwi hutokea. Mambo mengine yanayoweza kuibuguzi diaphragm na kuisababisha kufanya kazi vibaya mpaka kupelekea kwikwi ni kitendo cha kula haraka haraka au kuvimbiwa. Namba 5, kujikunja kwa ngozi ya vidole vya mikono baada ya kuloa au kukaa muda mrefu kwenye maji. Je, umewahi kushuhudia jinsi ngozi ya vidole vyako inavyojikunja kunja baada ya kufua nguo muda mrefu au kushika maji muda mrefu? Unajua ni kwa sababu gani ngozi hujikunja kama ya mtu aliyezeeka angali yu kijana mara baada ya kukaa sana kwenye maji? Watu wengi kabla walizani kwamba kujikunja kwa ngozi hiyo hutokana na maji kuingia kwenye ngozi na hivyo ngozi kujikunja baada ya kuloa. Lakini wanasayansi baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu zaidi juu ya nini hasa hupelekea ngozi kujikunja, walisema hapana, si kwa sababu ya ngozi kuloana, na walikuja na majibu haya. Mwili unapokutana na maji maji mara moja hupeleka taarifa na kutafsiri kwamba mazingira hayo yana utelezi, hivyo kutasababisha mikono kushindwa kushika au kukamata vitu kwa urahisi kutokana na utelezi huo. Hapo mwili huchukua hatua ya haraka kuikunja ngozi ya mikono yako ili kurahisisha ushikaji wa vitu hivyo vinavyoteleza ndani ya maji pamoja na kutembea kwenye utelezi. Namba 6, vipele vipele vya baridi kwenye ngozi. Kazi kubwa ya vipele hivi ni kupunguza kiasi cha joto la mwili linalopotea kupitia matundu ya ngozi. Hivyo kwa kufanya hivi humfanya binadamu kutunza joto la mwili hata katika mazingira ambayo hali yake ya hewa si rafiki kwa mwili wa mwanadamu au ni yenye baridi sana. Namba 7, machozi. Zaidi ya kuwa maji maji yanayopatikana kwenye macho ambayo kazi zake ni kulilinda jicho dhidi ya kitu chochote kigeni kinachoingia jichoni. Mfano, unapokata vitunguu au mdudu anapoingia jichoni, huwa unatoa machozi mengi, ndiyo. Pia dhidi ya upepo na moshi, na pia hutumika kama kilainishi cha jicho pale linapokuwa linazunguka zunguka. Vile vile machozi yana kazi ya kupunguza hisia za huzuni. Wanasayansi wanaamini kuwa mtu anapokuwa mwenye msongo wa mawazo, yani stresi, mwili hutengeneza kitu kipya ili kwenda kubuguzi na kuharibu maumivu yote ambayo mtu anajisikia. Hivyo machozi yanayozalishwa hapa huwa na kemikali na yanafahamika kama natural painkiller. Machozi haya ni tofauti na machozi ya kawaida. Lengo lake hasa la kuzalishwa ni kwa ajili ya kuondoa kabisa maumivu yaliyozalishwa mwilini. Hivyo mpaka hapa tumeona kuwa kuna machozi ya aina tatu ambayo ni vilainishi, mlinzi, mtuliza maumivu. Namba 8, kushtuka usingizini. Je, ushawahi kutokewa na hali hii? Umelala halafu ghafla unashtuka usingizini kwa nguvu nyingi kama umepigwa na shoti ya umeme na akili na kurudi ghafla huku mapigo ya moyo yakikwenda mbio. Na hali hii ikikutokea pasipo hata kuota ndoto yeyote ile, basi usiogope au kuwasingizia watu wachawi. Hii ni hali ya kisayansi ya mwili na ni njia mojawapo katika ile mifumo ya mwili kujilinda. Hii ni hali ya ajabu sana isiyofanywa kwa hiari, ambayo huwatokea watu mara tu wamejinyosha kitandani na kupitiwa na usingizi. Mwili hutetemeshwa na kusukumwa kwa nguvu na mtu hushtuka katika hali kama vile kapigwa na shoti ya umeme. Hali hii inaweza kupelekea mtu hata kuanguka kitandani na kumwamsha mara moja kutoka usingizini. Wanasayansi wanatuambia kuwa pale tu unapopata usingizi, kiwango cha upumuaji kinashuka ghafla. Mapigo ya moyo nayo taratibu yanapungua, misuli inatulia kwa kurilaksi. Kitu cha ajabu hapa ni kwamba ubongo unatafsiri hali hii kama ni dalili za kifo. Hivyo huchukua hatua za haraka kushtua mwili kwa kutetemesha au kusukuma kwa nguvu, hali inayomfanya mtu kuamka kutoka usingizini kwa kuruka, kitu ambacho ni hali isiyo ya kawaida. Hali hii ikimtokea mtu huambatana na kuongezeka kwa mapigo ya moyo, kuhema haraka haraka, na wakati mwingine mtu kutokwa na jasho jingi. Wakati mwingine mtu huamka ametoa macho na kama ukimwangalia naye huishia kukuangalia tu huku akikosa la kukujibu. Endapo utamuuliza vipi, kuna tatizo gani, atakosa la kukujibu. Mwili wako ni zaidi ya unavyojua. Jambo la msingi ni kuondoa hofu. Kwa nini mwili wako unajua nini ufanye na wakati gani ili kukulinda usiku na mchana katika siku zote za maisha yako. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika. Tunakupa maarifa zaidi.